Salamu alaikum. Kwa kweli tumepata mtihani mzito. Mimi ni kiongozi wa familia hii, familia ya Shabani, ya Iddi Shabani Ruziga, lakini nikiwa ni familia, mimi ni upande wa mke, nikiwa ni mke, ni familia ya Ramadhani Mwendwa. Tumepata mtihani mkubwa kwa mtoto wangu mkubwa wa kiume, na mtihani huu umekuja tarehe 24. Alienda kwenye baa pale Amani. Kwa bahati nzuri mwenyewe ndo matembezi yake ndio ya vijana, huwa wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Alienda mapema, lakini kwa bahati mbaya saa 12 kama na dakika 16 walikuja vijana wawili wakamfuata pale alipokuwa amekaa kwenye meza na wenziwe wakamwita kwa jina, wewe ndo Ramadhani Iddi? Akaambia naam, ndiye. Akasema tuna shida na wewe, tuna aradhi hii hapa yatoka mwezi wa 7 tunakutafuta, umebaka. Akamwambia mimi sijabaka, lakini tuna shida naye, tuhoji mahojiano na wewe. Akamwambia sawa. Akanyanyuka. Kwa bahati nzuri palikuwa na vijana wenzio wakamfuata wawili, wakaenda toka nje kwenye ile baa nje kuna gari, kwenye gari mlikuwa na watu wengine naye na kule kwenye gari, naye alipofika wakampakia, wakamwambia ingia kwenye gari tukafanye mahojiano na wewe. Wakaingia kwenye gari na wale vijana wengine, mmoja akarudi, mmoja akaingia, akasema mimi nafuata ni kakaangu mtaani, kwa hiyo lazima nimfuate, anaenda wapi? Akamwambia ndugu zangu mwengerudi tu, kwa sababu hii hawa ni askari washajitambulisha, kwa hiyo kama ni askari, kwa hiyo niko kwenye mikono salama. Yule mmoja akasema hapana, mimi mpaka niende tunakokwenda. Wakamwambia tunakupeleka polisi Mwanakwerekwe. Akasema sawa. Akaingia kwenye gari, lakini yule jamaa mwingine akaingia yule jiji. Wakaenda wakaona walipokwenda mpaka wakapita Kwerekwe. Yule jamaa mwingine akauliza, ah, mbona mnampitisha? Tunapita Kwerekwe hatuendi? Wakamwambia sisi hatuendi Kwerekwe, tumetumwa na Mheshimiwa Waziri Masudi tukupeleke kwake. Akawaambia nimefanya kosa gani? Akamwambia wewe si umebaka, wewe si ndo Ramadhani Iddi Shabani? Akamwambia ndiye. Wewe si ndo Manyota? Akamwambia mimi sio Manyota, mie naitwa Ramadhani Iddi maarufu kiongozi. Basi yule mwingine akamwambia, wakamchenjia yule mwingine akamwambia kama wewe unaendelea kwenda litakalo kufika nawe shauri yako. Ikabidi yule mwingine akashuka, yule wakaendelea wakambana, wakamchukua wenyewe, wanajua walikomchukua. Walichokifanya ndio hicho kilichotokea. Wamempiga mwanangu, wamemtia moto, kwa sababu maiti nimeiona ina moto, imechomwa kwenye viganja vyote viwili, imechomwa umeme, imetia umeme, wakamvua nguo. Lakini kabla hawajafanya hilo tokeo, ilipofika usiku saa 2 mke wake alipiga simu. Sasa unaona muda ushakuwa mwingi hajarudi mbona. Akampiga uko wapi? Akaichukua au askari wanaojiita askari wa vikosi. Wakaichukua moja akaipokea yeye, akamwambia mama, usio na wasiwasi, tunaye sisi askari. Kwa hiyo usio na wasiwasi, tunamhoji tu baadaye atarudi. Akamwambia haya. Kwa hiyo kakaa mpaka kufika saa 3, ndio kashindwa uvumilivu mama. Akanipiga simu, mama, mume wangu kachukuliwa. Wamempigia simu amepokea askari, wanasema wanamhoji, lakini mpaka sasa hajarudi. Wameniambia nitue tunitulie, watamrudisha tukimaliza kuhojiana naye, lakini naona mpaka sasa hivi bado. Nikapiga simu haipatikani, washazima tena. Baada ya kuzungumza naye vile yule mwanamke wakajizima simu. Nikapiga simu haipatikani, akaniambia na mimi mama nimepiga haipatikani. Nikaanza kutuma message, mama mwanangu uko wapi Rama, mbona hujarudi baba? Nikaanza kutuma message nyingi, tunamtumia simu ile haipatikani, lakini najua message itakuwa inaingia, kumbe nadhani washaizima. Kwa hiyo matokeo yake ndio wamepiga kumpiga, sisi ndo hatuna habari. Asubuhi kuamka namuuliza mkwe wangu amesharudi, ananiambia bado hajarudi. Nikamwambia sasa kinachofuatia nendeni vituoni mkaweke taarifa. Wakaenda vituo vya polisi, wakaenda Madema wanangu na Ng'ambo. Mimi mwenyewe nikaenda Mazizini. Nilipofika Mazizini Nikataja jina langu, akajitambulisha, akasema ndio una shida ya mtoto wangu kapotea tokea jana, kaletwa hapa. Wakasema nani jina lake? Nikamwambia Ramadhani Iddi Shaabani. Wakaniambia mama, hajaletwa mtu huyo jina hilo. Lakini kwa umri wangu nawashukuru sana jeshi la polisi. Alisimama yule baba akanambia, mama, ngoja tusuluhishe na vituo vingine. Akapiga kituo cha Fuoni, akaambiwa jina hilo halipo. Akapiga kituo cha Kijito Upele, akaambiwa jina hilo halipo. Akapiga Mwembe Madema, akaambiwa Mwembe Madafu, akaambiwa hivyo. Akanambia vituo vibaki ni Ng'ambo. Nikamwambia Ng'ambo ameshaenda wanangu, na Madema ameshaenda, hakuna huyo mtu. Akaniambia basi mama, ndio hivyo, hakuna, hajatufika kwenye kituo. Nikamwambia okay, naenda kazini, baadaye nitarudi tena, kwa sababu naomba mashirikiano yenu. Nikatoka nikaenda zangu. Bahati nzuri nafika kazini, kanipigia simu mwanangu, kaniambia mama, mimi niko kazini, lakini nimeambiwa kuna maiti ameokotwa njia ya Ukumbuzini Kijichi, ana vitambulisho, kimoja kilikuwa cha TRA, kimoja cha Zanzibari, nadhani si Zanzibari au, lakini vitambulisho. Sasa cha TRA jina limeonekana kwa anaitwa Ramadhani Iddi Shaabani. Nikamwambia sadakta, huyo atakuwa ndo mwanangu. Akanambia nenda mochwari kamtizame mama. Lakini akatoa ndugu zake alishaenda asubuhi, alikuwa bado hajapelekwa. Kaenda na wenzangu, kufanya kazi wenzangu akanipeleka, nikaenda. Nilipofika tukangoja, tukapewa utaratibu, tukasubiri, kulikuwa na watu wengine. Walipotoka nikaambiwa nenda. Kaenda mimi na mwanangu mmoja mdogo, ndugu yake yeye. Kufika kumfunua namuona ndiye mwanangu. Nikasema baba, umekufa. Umekufa kifo kibaya, na mwanangu si kama umkoba. Mikono humu ndio imetobolewa, paja hili lote limechunika, humu ametobolewa tobolewa shindano shindano kama shindano kwa kumchoma, jicho moja wamelitumbua, wamechoma huku, jicho moja liko wazi, mdomo ulimi umefika hivi, kwa hiyo inavyoonyeshwa kakabwa, ndio maana ulimi umetoka. Nikasema sawa. Nikamwambia wanangu, tufanyeni utaratibu tuchukue maiti. Wanangu wakaenda polisi, kwa sababu alipochukuliwa kule, alipopatikana alipelekwa kituo cha Bububu. Kwa hiyo tukapate karatasi kule, ndio tuje tupate utaratibu wa kupata maiti. Wakaenda watoto wangu, wakapata karatasi. Nashukuru kwa ushirikiano wa polisi, tukaja tukamchukua. Walikuja wao pale polisi walihojihoji, lakini mimi tena kawa nimeshaondoka. Ukazungumza. Baadaye maiti akaletwa. Kwa bahati nzuri siku ile sikuwahi kumzika, tukamzika siku ya pili yake ambapo ni Alhamisi. Kafa usiku wa Jumanne, kuamkia Jumatano ndo kaokotwa, Alhamisi nikamzika. Sasa nilikuwa naomba sana vyombo vya habari mnisaidie, mnisaidie. Serikali yangu ni sikivu sana ya Zanzibar, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na inatupenda wanyonge wananchi. Lakini kwa hili nilitaka museme ili serikali ijue kama mwanangu kaonewa, kwa sababu hapo nyuma nimepata sababu, nimeambiwa kuna mtu alikuwa anatafutwa anaitwa Rama Manyota. Yeye mwanangu maarufu wake anaitwa Rama Kiongozi. Kwa hiyo kaachwa Manyota, kafuatwa mwanangu kauliwa. Na hilo suala la ubakaji nasikia ni huyo Manyota. Na anasema na huyo jamaa anakaa Tomondo, mimi mwanangu anakaa Bububu. Kwa hiyo haifanani wala haielekei. Ni kuwa mwanangu kaonewa, kadhalilishwa, kauliwa kifo kibaya, kaupata mateso ndani ya nafsi yake, kwa sababu unapotiwa moto, na imani kila mtu anajua maana ya moto. Kwa hiyo kafa kifo kigumu, kufa kila mtu atakufa, lakini kwa ahadi ya Mungu, sio kwa ahadi ya mtu. Nilikuwa naiomba serikali ichukue hatua. Naiomba sana serikali yangu. Ni sikivu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haina uonevu kwa mtu wa bara wala mtu wa Zanzibar. Watu wote ni watu wao. Watu wote ni watu wake. Kwa hiyo niomba sana serikali ichukue hatua.
Tumeumia familia mtoto wetu kwa alivyofikia hatua alivyofanywa mtoto wetu. Kwa hiyo hatuna kwa kulilia siposoka, lazima turudi kwa serikali yetu tulie. Serikali ina mkono mrefu na uhakika itawapata wakati ni askari wa vikosi waliofanya jambo hilo, na wamefanya pale mkoa wa Baa, na watu wote wamewaona na watu wanajua. Naiomba serikali ichukue mkondo. Sheria ina kwa watu wote, sheria haiko kwa wananchi tu, sheria iko mpaka kwa viongozi. Kama ni kiongozi wa juu alofanya hili swala, awe kiongozi ndani ya serikali, awe ni maskari, awe ni jeshi, awe ni polisi, sheria itabaki kuwa sheria kwa watu wote.
Mama umetaja baa gani?
Ya CCM mkoa, Amani mkoa.
Amani mkoa.
Kuna CCTV pale?
Ipo, zipo.
Na mpaka sasa hivi tunapozungumza kuna msaada wote au umepata kutokana na CCM?
Hatujaambiwa chochote kwa sababu tumetegemea serikali itatusaidia, kwa sababu hili jambo ni kubwa na ni zito. Sasa nimeshakuwa naoga hata kwenye familia yangu, watoto wangu wengine sijui kuna kitu gani, sifahamu askari ulikusudia nini, askari wa vikosi walikusudia nini. Sasa sijui kama litaishia kwa Ramadhani Iddi tu au litaishia kwa mwingine, au mimi mwenyewe pia ninakuwa naishi na nitakuwa sina amani na maisha yangu. Ninapotembea popote nishakuwa na wasiwasi, watoto kuanzia watoto wangu mpaka wajukuu zangu.
Hizi taarifa ulizipata wapi kwamba walimhoji wakamwambia wewe umebaka?
Taarifa hizo nilipata kwa sababu walipomchukua yule kwenye ile gari, walipompeleka kwenye gari, walipopiga simu kumpigia mkeo, alipopiga simu akapokea, ndio akamwambia tuna mahojiano naye. Sasa yeye mwenyewe kwa sababu hili swala lilishazungumzwa zamani na mtu kiongozi wa juu, yuko kiongozi simtaji sasa hivi, lakini iko siku nitamtaja. Alilishashikadahi kunaambia kama kuna mtoto anaitwa Ramadhani Iddi na ndugu yake anaitwa Ruziga Iddi Shaabani na mama yake anaitwa fulani. Nikamwambia kweli ni watoto wangu. Kafanya kosa fulani, nikamwambia si kweli. Anakaa Tomoto, nikamwambia si kweli, mwanangu anakaa Bubu. Kwa hiyo hilo suala mimi nikamhadithia yule mwanangu, yule marehemu, akawa analijua. Sasa baada ya kumchukua kwenye gari, yeye ndo akawa ananiambia, mie msinitese, mie sio huyo manyota mnaotegemea. Mie naitwa Ramadhani Iddi kiongozi, mie sina ugomvi na mtu wala sina tatizo na mtu. Kwa hiyo mimi ni hojini nikwambieni nilivyokuwa nalo. Sasa yule aliyekuwa ndani ya gari ndo alikuwa anasikia. Ndo akamwambia kama unataka kwenda na wewe ukaone tutakachomfanyia huyu, twende. Kwa hiyo ina maana wao wenyewe walishaanza kusema mpaka wale wengine wakaanza kusikia. Ile kwanza yeye kumwambia tu rabi yangu hii hapa tumekuja kukamata. Sije kusikia mimi rabi kwenye simu. Yatokea mwezi wa 7 kama alibaka toka mwezi wa 7 mpaka huu mwezi wa 9 unakwisha ndio kamkamate leo. Siku zote hiyo kesi ya kubaka kweli siku zote hizo mtu anaachwa. Kuna kitu gani ndani hapa? Nilikuwa naomba serikali yangu itafute hapa katikati kuna nini? Itusaidie serikali.
Kuna mtu ulimtaja hapa Mheshimiwa Masudi.
Wamesema wao wabaka wa jamaa au askari hao.
Wala humjui nani? Wala humjui nani Mheshimiwa Masudi?
Ah, siwajui. Wa serikali ifanye kazi itawajua kina nani, lakini hao vijana ndio walisema sisi tumetumwa, baada ya kuambia yule mwenzie akamwambia mbona mnapita kituo cha Mwanakwerekwe mnaenda wapi? Mbona mnaenda huko? Akamwambia sisi huyu tumeambiwa tumpeleke kwa Mheshimiwa Masudi. Sasa sijui kwa Masudi yupo au hayupo, sina uhakika, anajua hajui, siwezi kusema uongo, siwezi kumkandalia mtu neno au kwa sijamuona. Lakini hivyo ndo alivyosema hao askari wa vikosi kama wametumwa na Masudi. Kwa hiyo hawakutaka kumpeleka kituo cha polisi, wametumwa na Masudi. Sijawahi kusikia mimi kesi ya uzalishaji ikienda kwenye vikosi. Kesi ya uzalishaji inaenda polisi, ikisha inaishia mahakamani. Ndio sheria.
Tangu tukio hili kutokea mpaka tunapozungumza wameshazika. Polisi washakuja.
Hawajaja hata mmoja hapa. Imekuwa kama umekufa mzigo tu, kama kafa mnyama tu vile. Nashangaa sana. Huwa nashindwa hata kuja kutuuliza kuna nini kilichotokea. Tunaumia kama familia. Ndio nikakwambia na wasiwasi na familia yangu. Kwa sababu nina imani mimi ingekuwa kama hili jambo lilishatokea lazima ingekuja hapa akaja katuuliza familia kama familia. Kipi? Kwa sababu kifo kimetangazwa paka kwenye redio. Kiwa cha utatanishi, kapigwa visu, anaonekana kafanya hivi. Kwa nini washindwe kuja hapa kama wao na kazi zao kuja kutuuliza? Au si ndio lazima tupeleke ripoti? Sote tunasaidia, si ni raia wao tu.
Wana haki ya kuja kutuuliza na kujua nini kinachoendelea kwenye familia yetu, kwa sababu wao ni walinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo na mimi sijaenda kituoni, najua hii ni kazi ya askari, watafanya kazi zao, kwa sababu wao wenyewe wameona, ndio walikwenda kumchukua maiti wakampeleka mochwari. Kwa hiyo walijua kama huyu mtu kadhulumiwa. Kwa hiyo kulikuwa na imani, hakuna sababu ya kwenda kuambia kama mwanao kadhulumiwa, wakati wao wenyewe wanajua kama huyu mtu kadhulumiwa, wamemuona, kwa sababu hakufa ule, kauliwa. Kwa hiyo nairudia tena kuiomba serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nairudia kuiomba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, haina unyanyasaji, haina ubinafsi, haina ukabila, haina uonevu. Naomba haki itendeke. Mheshimiwa Rais anisikie, haki itendeke kwa mwanangu, kwa kifo alichokufa cha kinyama. Naomba haki itendeke. Namuomba sana Mheshimiwa Rais sana nisaidie kwa hili. Hayo ndio yangu mimi nilikuwa naomba.
Elezea tu.
Mimi niongeza mazungumzo kuhusu tukio la mauaji haya lililotokea. Kinachonisikitisha zaidi na kitatutia uchungu kwenye family, mtu anasema live kikosi cha SMZ na huyu mtu atakuwa mikono salama. RB wanaonesha RB tunapofahamu sisi inakuwa inaishia kituo cha polisi, lakini kilichukuliwa hatua ya kupelekwa sehemu sio husika, kama tamshi lililotamkwa na dadangu. Kwa nini alipohoji yule mwenzao kama kwamba jamani, kituo cha polisi tunakipita tunaenda wapi? Sisi ile agizo tumeagizwa na waziri wa vikosi, ndio huyo Masudi, tumeagizwa na waziri wa kikosi, na wewe kama unahisi twende ukaangalie wenyewe ana maamuzi gani, twende. Akanambia mimi ni askari na yule jamaa ni askari kubwa. Akasema mimi siwezi kufata kwa waziri, kama mnaenda kwa waziri hamna shida. Kesi ya pili, mke wake akampigia simu, wakapokea wao, wanamwambia tunaye yuko salama, yuko mikono salama, tunahojiana naye. Ina maana ni askari wanahojiana naye. Matokeo yake ya kukutikana mtu asubuhi kafa. Picha gani wanaotoka sisi askari? Nini kilichokusudiwa? Kwa hiyo kama family, mimi ni mjomba wangu, kama family tumesikitika sana. Tunaomba serikali yetu kuu kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watusaidie kwa hili, tuone watu wanaajibishwaje, kwa sababu mtandao unaonekana si mkubwa sana wa kutafuta sana, kwa sababu vielea vya matukio vilikuwa vipo. Hata dada yetu akawahi kuhojiwa, kuna mwanao anaitwa fulani nyuma huko, kwani ana nini? Hata hatujue tu. Sasa kama kesi ya ubakaji ina mahusu nini SMZ jamani? Mheshimiwa Rais tunamuomba asifumbie macho, aagize kazi askari wake wafanye kazi ya ziada, wapatikane waliotengeneza mchongo huu kwa udhahiri, tuone walikuwa na shida na yeye tu kweli, au ndani ya familia hii kuna kitu tumewakosea, waseme, ili kufananishwa katajwa na mwanangu wengine ambaye hahusiki na anafanya kazi kikosi hicho hicho, lakini yuko fire yeye. Ndugu yake fulani, ina maana wanathibitishana kama ndugu yake fulani, kiashiria tosha kama mtoto wetu kadhulumiwa, na tunaweza kusema kwenye vyombo vya mikono salama, kwa sababu mtu analala bii mama imeandikwa kituo cha polisi, anakabidhiwa mtu alifuatilie kikosi kilingiangiaje, alikuwa na ugomvi kwamba mara mtu yoyote tunaambiwa mkimkuta mtu anakosa, wewe unashindwa kumkamata binafsi, tafuta kikosi chochote tumkamate. Lakini sheria ya polisi, unamtafuta polisi kama yupo, yeye anakuwa anapingwa, anamkamata, anatafuta gari, anampeleka kituo cha polisi. Lakini kikosi mnamuingiza kama utegaji sasa, mnamuingiza kwenye gari na mtu anakuhojini mwenzenu, mnasema sisi huyu kwa mkono salama tunampeleka kwa waziri wa vikosi. Nini tunafanyiana hivi?
Huyu marehemu akifanya kazi wapi?
TRA au
TRA ndo alikuwa anafanya kazi.
mpaka mauti anamfika
Mauti amemfika, alihamishwa Pemba.
kahamishiwa.
Akawa Pemba kipindi kirefu. Kurudi huku kukawa kuna tatizo kidogo lilitokezea kama ofisi ya TRA wakasimamishwa kazi. Na yeye alikuwa katika mlolongo wale katika waliosimamishwa na yeye yumo. Sasa hilo ndo lilikuwa linaendelea mpaka kipindi anafikwa na mauti haya.
Na kwa ushahidi wa mwanzo baada yeye ndio wako pamoja na ndugu yake, wale walikuwa wamevaaje? Wale waliotekwa walikuwa wamevaa vipi? Walionekana au wamefumba macho?
Walikuwa fahaya, walikuwa wazi tu wale.
Walikuwa wazi, wanaonekana sura zao.
Inaonekana sura zao.
Na gari walilokuwa nalo lilikuwa ni la pengine, sijui kama mtu aliweza kumaki, ni la private kawaida au ni labda hivyo vikosi vyenyewe.
Unajua hili kwa kukusaidieni au kwa kusaidiana, wale watu waliokuwa, maana ilikuwa baa
Ndio bana,
na yule mwenzake aliotoka kwenda kuwahoji wale baada ya kuona movement pale baa, unajua ukijisikia mkojo unatoka unaenda kukojoa, ya kwanza,
picha
ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndo alipotoka wakamzongea watu watano.
Mm. Mm.
turushie,
Hawakuvaa mavazi ya vikosi.
Hawakuvaa makosa ya kikosi.
turushie baadaye,
Ushafahamu?
turushie.
Haya,
Hawakuvaa mavazi ya kikosi.
lakini ngoja tuendelee kutafuta zingine.
Haya, sawa, akipata nyingine sio atarusha.
Ushafahamu?
Mm.
Hawakuvaa mavazi ya kikosi, walikuwa wamevaa binafsi tu hivi hivi.
Na walikuwa wangapi?
Sasa yule alikuwa anakunywa naye hapa watano.
Watatu kasi. Watano, watano.
Sasa walikuwa wanakunywa naye hapa, ndo akaona ile movement pale, ndo wanamlazimisha aingie kwenye gari. Akatoka mbio mbio na akamwambia, mnampeleka wapi bro? Ndo wanaitana hivyo, bro, wanakuchukua. Hawana kitanga kikosi cha SMZ, wananiambia hakuna shida, mkono salama. Wacha tu wanichukue. Anasema hiyo marehemu. Mimi sijaridhika, na mimi niingie. Ingia. Kuingia maelekeo ya kuelekea sehemu ya kituo cha polisi, ndio walipoanzia hapa Amani kuelekea kama kituo cha polisi. Lakini kituo kipo kama hapa na barabarani, wakageuza njia nyingine ya kuelekea kama unaenda Fuoni. Sasa katika kuelekea Fuoni ndio akawaambia, jamani, hii safari si mnaenda nyie, mnaenda kituo cha polisi. Sasa safari hii mnaenda wapi tena? Ndio jibu alojibu kama kwamba sisi huyu tumeagizwa na waziri wa vikosi. Kabidi yule jamaa ashuke, naye akashuka, endelea na safari zao, naye akashuka. Siku ya pili yake asubuhi tunakuta marehemu. Halafu kifo chake kidogo kilikuwa kigumu, kwa sababu mwanzo waliomkuta kama alifungwa vitu hivi, kama kachutama, hakukutwa kalala, ndo kakacha yuko hivi, toka tu pale baada ya kumkuta pale, akamwangusha, akajaribu kumvuta miguu mpaka akakaa sawa, ili angalau akachukuliwa kuelekea hospitali.
Na eneo alilokutwa Mlowola ilikuwa ni mazingira yakoje mwili ulipokutwa?
Kwanza kama aliburuzwa ile sehemu mgongo huu, kama alivutwa tu sehemu kisehemu, kuna gari walimkamata miguuni tu, paja kama hili ndo linapozungumzwa kwenye nyayo hapo walifanya kuzichuna chuna nguo. Kwa hiyo mazingira yake alikuwa si mazuri kweli, jicho moja amelitoboa sasa,
Kama alikuwa
mdomo umenyonywa hivi, alafu mwili wote kachoma kama bisibisi.
Mimi naitwa Eunice Kehesa Kitaraya. Mimi naishi Dar es Salaam, Temeke, Buza kwa Lulenge. Mimi nilipata taarifa siku ya Jumanne saa 9 jioni kwamba mtoto wa dadangu ameuliwa.
Na nilipopata taarifa tu ilibidi niondoke nije hapa, na nimefika kweli majira ya saa 1 nikakuta kweli mtoto wa dada yangu Ramadhani ameuliwa. Nilisikitika sana, iliniuma. Kwa nini auliwe? Shida ni nini? Sijui. Ikabidi niulize. Nilivyouliza, kama alivyokuwa anaongea huyu mama mkuu wa kaya, ndivyo nilivyoambiwa na mimi. Nikasikitika. Kwa nini iwe hivyo? Mbona utekaji umezidi? Kwa nini mtu atekwe? Na kwa nini mtu aambiwe kwamba anayemchukua ni askari? Na kwa nini wapigiwe simu wapokee waseme kwamba wako katika mikono, yuko katika mikono salama, watamrudisha, hamna shida. Lakini matokeo yake wamemuua. Na kwa nini wamuue? Shida ni nini? Kama alikuwa kwenye mikono salama, kwa nini asibaki akarudishwa akawa mzima? Dhamira hiyo imeniumiza roho. Nimeumia sana kwa sababu mtoto wa dadangu hana ugomvi na mtu. Sijawahi kusikia amegombana na mtu, sijawahi kusikia ametukanana na mtu. Leo kwa nini wamtendee hilo? Sasa basi, mimi kwa kweli nalia. Kwa mfano, Dar es Salaam tunaumia utekaji wa watoto, tunaumia utekaji wa watu, kama mnavyosikia watu wanavyotekwa na watoto wanavyotekwa. Zanzibar kumeanza. Je, sisi Tanzania tutakuwa wapi? Mi kilio changu nakipeleka kwa Samia. Mama huko aliko, akisikie kilio, yeye ni mama, ni mzazi, asikie hiki kilio, atusaidie, tunaumia. Kwani tuumie? Tunanyanyasika. Ameacha kizuka na watoto wanne. Wale watoto yule mama atawaleaje? Jamani, serikali yetu, serikali ya Tanzania, bara na visiwani, tunalia. Tuko katika kilio kikubwa, yaliyotukuta ni makubwa. Jamani, watusikie kilio chetu, kisiishie hapo. Tunachokiomba kwa kweli, hawa watu wakamatwe. Kwa nini majambazi wanakamatwa na hao washindwe? Sisi tunaomba wakamatwe ili iwe fundisho. Bila kufanya hivyo, si tunajua kwamba litaendelea, hata kama si hapa, litaendelea kwa wengine. Sasa basi, wale wakishakamatwa, nadhani itakuwa ni fundisho. Samia kula aliko, tunamuomba. Rais wa Zanzibar, rais wetu mpendwa, tunamuomba. Jamani, lisimame ili tujue hatima ya huyu kijana aliyekufa. Mimi yangu ni hayo.